Naam, karibuni katika channel yangu ya Nitoke Vipi Road to Success, ambayo ni channel itakuwa ikiwaletea stori mbalimbali za mafanikio na struggle za watu na namna gani wamefikia mafanikio au namna gani wanaelekea mafanikio. Katika stori yangu ya leo nataka kujibu maswali ambayo nilikuwa naulizwa na vlog, witness vlog kuhusu watu wanaweza kufikaje Ulaya. Kuna watu wengi wakati tuko katika ile live streaming walikuwa wanauliza watakujaje, watafanyaje kufika huku. Zipo njia nyingi za kufika Ulaya. Zipo njia za masomo, zipo njia za ndoa, kazi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nataka kushare siku ya leo, kitu ambacho watu wengi hawafahamu. Watu wengi huwa wanazungumzia US Green Card, lakini nadhani watu wengi hawajawahi kusikia au hawajui kitu kinachoitwa EU Blue Card. Kwa hiyo kwa siku ya leo ningependa kuzungumzia EU Blue Card ambayo ndio njia mojawapo ya kufanya ukafika Ulaya kufanya kazi. Na kwa siku ya leo nitailenga Ujerumani, nchi ambayo ina uchumi mkubwa na nchi ambayo watu wengi wanakimbilia huko. Sasa EU Blue Card ni nini? EU Blue Card ni resident permit kama vile ilivyo US Green Card. Hii ni resident permit kwa ajili ya skilled workers. Kwa hiyo ukiwa kama wewe ni msomi, tuseme labda umesoma Dar es Salaam au UDOM na una cheti ambacho kinatambulika na Wajerumani, nadhani ubalozi wa Wajerumani wanaweza kuwa na jibu hilo. Wajerumani wana vyuo vyao ambavyo wanavitambua, lakini bila shaka UDOM, IFM au UDSM ni moja wapo ya vyuo ambavyo vinatambulika na Wajerumani. Kwa hiyo sasa ukiwa una degree kwa mfano, kwa hiyo itakuwa inawalenga wasomi tu. Kwa mfano una degree ambayo inakubalika na Wajerumani na kuna degree au skills ambazo zinahitajika Ulaya, sio skills zote. Kuna kwa mfano engineers, engineer, scientific engineers, medicine, information and communication technology, natural science, mathematics, architecture and interior design. Watu waliosoma masomo hayo katika vyuo ambavyo vinatambulika na Wajerumani huko Tanzania wana qualify, sio wanaweza, wana qualify kupata EU Blue Card. Sasa nini kinafanyika? Ili uweze kupata EU Blue Card unaweza ukafanya hicho ukiwa huko Tanzania. Yaani maana yake ni kwamba unaomba kazi kwa makampuni ambayo yako Ujerumani. Na kwa qualification hizo nilizozitaja, makampuni mengi yanawahitaji watu wa namna hiyo. Na kitu ambacho pengine watu wakifahamu ni kwamba Ulaya kuna tatizo la wafanyakazi. Kwa hiyo nchi nyingi za Ulaya zinajaribu kuwa encourage watu kutoka nje ya Ulaya kuja kufanya kazi huko. Na ndio maana wakimbizi wengi wanapata kazi huko. Na ndio maana nchi za Ulaya zinawapokea wakimbizi. Lakini kinachotokea ni kwamba kwa mfano Ujerumani kwa mfano nadhani ni Sweden ina wageni wengi ambao hawana skills. Lakini njia na sababu mojawapo ya Angela Merkel aliyekuwa chancellor wa Ujerumani kuwapokea wakimbizi wengi ilikuwa ni kutafuta labor force, ilikuwa ni kutafuta wafanyakazi. Sasa hata Marekani watu wana Marekani, Canada pia wanahitaji wafanyakazi wasomi. Na Ujerumani iko hivyo hivyo. Kwa hiyo kama una university degree ambayo inatambulika na Ujerumani, hiyo ni qualification ya kwanza. Alafu ukipata employment offer, ukipata kampuni ambayo ikakupa offer ya kazi, hiyo ni qualification ya pili. Pia unatakiwa uwe na health insurance, bima ya afya, na pia unatakiwa uwe na registered address ukiwa Ujerumani, kwamba ukiwa Ujerumani utakuwa wapi. Kwa kimsingi ni kwamba kama kampuni uliyoomba kazi ikakukubalia, maana hiyo ndio itakupa address kwamba wapi ukiwa Ujerumani unaweza kuishi au kuna kufanya kazi.
Sasa kushare inabidi tungefanya katika link hii, katika video hii nitashare baadhi ya makampuni ama baadhi ya portal, website portals ambazo unaweza ukaomba kazi kupitia hapo, ili kwamba watu wanaoweza kujaribu wajaribu. Na baada ya kupata hiyo employment offer, unachukua barua ile uliyotumia na ile barua ya offer ambayo bila shaka itazungumza kwamba umepata kazi gani, utafanya wapi na mshahara wako utakuwa kiasi gani. Mshahara ni kitu cha muhimu, ni kipimo cha kwamba je, ukifika Ujerumani utaweza kuyamudu maisha. Barua hiyo sasa ndio unaichukua na kwenda nayo balozini, ubalozi wa Ujerumani Dar es Salaam kuomba visa. Na barua ya ofa ni kwa nchi za Ujerumani za Ulaya, barua ya ofa ya kazi ni kigezo kikubwa sana cha uwezo kupata visa. Nasikia kwamba kuna nchi zingine kama Marekani unaweza ukawa una document zote na ukanyimwa visa. Lakini hiyo kitu inatokea mara chache sana. Sidhani kama hata inatokea kwa nchi za Ulaya kwamba umesoma, degree yako inakubalika na umepata ofa ya kazi kufanya Ulaya, na ile ofa ya kazi inaonyesha kwamba unapata mshahara kiasi gani. Na mara nyingi kazi za namna hizo zinakuwa zina mshahara mkubwa. Na bila shaka ukiwa msomi kwa mfano wa mathematics au engineering huwezi kuwa na mshahara mdogo. Ni kazi ambazo zinaweza kuwa ngumu kumruhusu mtu kuja Ulaya ni kama kazi ambazo kila mtu anaweza kufanya. Kwa mfano labda usafi au upishi au dereva. Maanake wapo watu wengi wanafanya hizo kazi. Na zipo kazi ambazo zinahitaji watu na watu hawapatikani. Hizo ndio zinawapa watu uhalali wa kupata visa ya kuja Ulaya. Kwa hiyo nadhani kwa leo niishie hapo, nitashare na nyinyi links ambazo mnaweza mkapata nafasi ya kuomba, na kama kuna siku zijazo nitakuja na namna nyingine ya kufika Ulaya. Hii ilikuwa ni part 1. Sasa kwa hiyo part 2 itakuwa tuseme labda ndoa au namna nyingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba msisahau kusubscribe. Itanisaidia na mimi kuweza kufikisha habari kwa watu wengi zaidi.